Ni siku chache zimesalia kabla ya ule mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika kwenye hatua ya robo fainali ya pili, ambapo tulishuhudia wiki iliyopita wananchi Yanga kwenye uwanja wa ugenini nchini Nigeria wakiweza kupata ushindi mzito kwelikweli, ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Rivers United, wenyeji wao kutokea pale nchini Nigeria. Lakini kwa hivi sasa mchezo huo unakwenda kucheza Jumapili kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mzunguko wa pili mara baada ya mzunguko wa kwanza kuweza kukamilika na wananchi kuweza kupata ushindi wa goli 2-0, magoli pekee ambayo yaliweza kufungwa na mchezaji Fiston Kalala Mayele. Sasa wachambuzi wengi wameweza kuzungumzia mchezo huo wa marudiano na kusema ya kwamba hakika wananchi Yanga wamekwisha kuimaliza kazi. Kinachosubiriwa ni wananchi Yanga ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuweza kupata sare ama kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huo, na ndipo ambapo wananchi Yanga wataweza kufuzu kuelekea hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na itakuwa ni historia kubwa sana kwenye soka la Tanzania, lakini pia itakuwa ni historia kubwa sana kwa wananchi Yanga kuweza kufikia hatua hiyo, kwa sababu hawajawahi kufikia hatua hiyo ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika wananchi Yanga wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania na huenda wakawa ni mabingwa wapya wa kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana ya kuchukua ubingwa moja kwa moja baada ya kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Akipita hapo, huenda Yanga akakutana na Pyramids FC kutokea nchini Misri kwenye hatua ya nusu fainali. Je, unadhani wananchi Yanga wataweza kufuzu hatua inayofuata ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ama safari yao imekwisha kumalizika? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utaweza kupata taarifa zote za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi. Hii ni Sports Mix Online.